Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia uwanjani katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi wakiwa Guinea kucheza na timu ya Horoya. Unaambiwa klabu ya Horoya imeweza kuwaahidi wachezaji wake kiasi cha shilingi dola 5,000 kila mmoja, ambazo pesa hizi ukizigeuza kuja fedha za Kitanzania ni kama milioni 11.6, na hizi ni pesa ambazo atapatiwa kila mchezaji endapo ataibuka na alama tatu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huu wa leo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Hiyo ni bodi ya klabu ambapo pia imeweza kuahidi kiasi cha shilingi dola 10,000 ambazo ukizibadilisha kuja pesa za Kitanzania ni kama shilingi milioni 23.3 kwa kila mchezaji kama watapata ushindi dhidi ya timu ya Raja Casablanca. Tumeshuhudia katika kundi hili ambalo Simba yupo na timu za Raja Casablanca, yupo na timu ya Vipers pamoja na Horoya. Mchezo wa kwanza kabisa Raja Casablanca ameweza kumtandika Vipers ya Uganda magoli 5-0. Kwa hiyo huu ni mchezo wa pili katika kundi hili, lakini kuelekea mchezo huu klabu ya Horoya imewaahidi wachezaji kila mmoja shilingi dola 5,000 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 11.6 kwa kila mchezaji wakifanikisha kuwafunga Simba. Lakini wakifanikisha kuwafunga Raja Casablanca, basi kila mmoja atapewa mara mbili ya pesa ambayo walipewa mwanzoni, yani dola 10,000 kwa kila mchezaji ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 23.3 endapo tu watawafunga wekundu wa Msimbazi. Tusubirie kuona mchezo huo baadaye kabisa, Simba wakiingia uwanjani hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika raundi ya kwanza wakicheza na Horoya ambao wameweza kuahidiwa kupewa vitita endapo tu watawafunga wekundu wa Msimbazi. Tuachie maoni yako, lakini kusikwa habari mbalimbali, kaa karibu nasi.